Kutoka Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa chama cha CHAUMA Taifa Hashim Rungwe ameelezea maneno ambayo waliongea na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ambaye yupo mahabusu kwa sababu ya kesi inayomkabili ya ugaidi, na kueleza ya kwamba wao kama CHAUMA wanaunga mkono upatikanaji wa katiba mpya kwanza kabla ya tume huru ya uchaguzi.
Mimi nimepata bahati, tumekwenda tumefanya ziara kwenda jela. Tumefika jela kule kumwangalia Mheshimiwa Freeman Mbowe, Chairman Mbowe. Tumekwenda pale kumwangalia Chairman Mbowe, nafikiri ilikuwa kama tarehe, kama sio tarehe 8 mwezi uliopita, mwezi wa Januari. Tumekwenda kumwangalia Mbowe, Chairman Mbowe, kumpa tu pole na kumtakia mema, manake ile si tunaamini kitu fulani na yeye ni binadamu, make ukipatwa na kosa hauna la kufanya. Wao wenye kosa lao watakupeleka huko mpaka watakaporidhika kwamba kwa hichi chombo tulichokiweka sisi tunaamini kilichoamuliwa ndicho sawa. Chairman Mbowe yuko kule gerezani, tumempa pole, tumekaa naye, tumeongea naye kama kawaida. Kama mnavyojua, sehemu ile ya kule sio sehemu nzuri sana ya mtu apende kukaa kule, na sisi hata kama tumekwenda kule huwezi kwenda alafu ukapata picha ukaonekana mko na ule chairman, ni masuala magumu yote. Lakini tumepata muda kama chama tumekwenda kumwona Chairman Mbowe, na ilikuwa tarehe 8 mwezi Januari, na tumezungumza naye mambo mengi yanayokwenda nchini na mambo yale yaliyomfikisha pale. Basi tumemwachia Mungu ili Mungu ataamua, lakini kama sisi wenyewe tungeamua, kama ni mimi ningeamua kwamba huyu mtu simuoni na matatizo hayo, lakini wakubwa wenye serikali wameshaamua hivyo, waache waendelee kuwafanya hivyo. Kwanza chairman nini amesema na anataka nini? Chairman tumeongea naye tu katika kufarijiana, na kitu alichosema ni kwamba sisi tuendelee kumwombea tu, tumuombee kama ambavyo tunaendelea kufanya, tunamwombea sana kwamba haya mazagazaga yamwepuke, maana sisi ni wenyewe simesikia hii kesi inavyokwenda. Chama cha Ukombozi wa Umma kinazungumzia juu ya katiba mpya. Chama cha Ukombozi wa Umma tunaamini na tunashinikiza uwepo wa katiba mpya inayoendana na wakati huu tulionao. Ninyi mlikuwa hamjui, ninyi mnajua? Hamjui. Wengi hapa ni watu newcomers. Nchi hii ilikuwa na mali nyingi za kutosha,